Jioni ya leo nataka nikaombe pamoja na wewe
This evening, the man of God would like to pray with you.
ili siku zote Roho wa Mungu akuatamie na akutumie katika kweli yote.
So always the Spirit of God to reign you and instruct you in the truth.
Na Mungu anapokujia kukupima, kukufundisha, kama alivyoniambia nitakufundisha mwenyewe, mafundisho yake yakawa ya vitendo na ni mengi sana. Nilipokubali kwa moyo wangu wote, sikupungukiwa kutoka maskini kwenda utajiri.
And when God come to you and test you, and his test is going to be in action as he did to the man of God. Since he obeyed from then, he came out of poverty and now he's a rich person.
Lakini unatoa kwa uongozi wa Mungu,
But you give by the instruction of God.
usitoe kwa utashi wako.
Don't give by your own awareness or understanding.
Ukitoa kwa utashi wako, maagenti watakufunga baraka zako.
Because once you do according to your thoughts, the agent's going to bind you.
Na inapofika hapo,
And when it gets there,
kila tabia hata kama ilishindikanaga itaondoka tu.
every character, even if it was difficult, is going to leave you.
Itaondoka tu.
It's going to leave you.
Asili yoyote itaondoka tu.
Any behavior must leave you.
Na ndipo utapaa juu.
And then you're going to be elevated.
Vipawa vitadhihirika wazi.
A talent's going to be seen.
Baraka zitadhihirika wazi.
Blessings going to be seen.
Mungu tu atafanya njia kama alivyozifanya njia kwa Yusufu.
God going to make way like how he did to Joseph.
Mungu akafanya njia kwangu.
God made a way to the man of God.
Ilikuwa hata shilingi 500 nakosa, natoka Ngaramtoni kwenda makao yetu makuu ya kanisa letu lililoko kwa mrefu kipindi hicho. Natembea kwa miguu, natoka saa 11:30 naenda kwenye kikao cha kanisa letu la kitaifa. Sina nauli.
Those days he couldn't even own 500 shilling, which is very little. So he can't afford the public transport. So he go by foot to the meeting for the church.
Na nikawa mwaminifu kwenye dini yangu
And he was very faithful to his religion, with the leaders also.
pamoja na viongozi wake, na nitazidi kuwa mwaminifu.
And he will keep on being faithful.
Watu wengi wanapofanikiwa ndipo naona uasi unatokea.
A lot of people once have been prospered, then they become transparent.
Nawaomba sana watumishi wa Mungu,
I ask you, servants of God,
majina yenu yanakwenda kutofautishwa,
your names are going to be differentiated.
lakini nawaomba sana, hata ukitumiwa namna gani usijiinue.
But I'm asking you, even when God uses you to what level, do not praise yourself.
Wacha watu wakuinue, wewe nyenyekea, usiharibu msingi wako.
Let people praise you, but you humble yourself, don't destroy your foundation.
Hata ukitajirika kiasi gani, usivuruge dini yako.
Even if you become rich to what level, don't destroy your religion.
Maana watu wanapotajirika ndio wanabadilika.
Because once people are being rich, they change.
Wanasema walikuwa na maono yao.
They say they have their own dreams.
Ndipo utakuta watu wanaweza katumiwa miaka miwili mitatu na watu wakasema kweli huyu amekuwa mtumishi wa Mungu, huyu anaenda vizuri, huyu ni watu wakamwamini. Baada ya muda unaona usaliti unatokea kwake. Baada ya hapo huoni tena Mungu akimtumia, unabaki uzoefu wa maandiko.
That's why we see people being used by God for 2 years, 3 years, and the people begin to believe on that servant of God. But after a short time, betrayal comes, and then they remain with just empty words.
Toka hapa Mungu akanibariki.
From then, God blessed the man of God.
Mtu ambaye ulikuwa nakosa nauli ya hais,
A person that could not afford the public transport.
wakati nimepata hata wito, hata nitajengaje kanisa, hata nitaanzia wapi, hata sijui.
When he has a calling, he couldn't know how to begin and how to start. He couldn't even build the church.
Mimi nilikuwa chini kuliko wewe.
He was a very low person than you.
Mungu ameniita chini kuliko wewe unavyofikiri.
God called him when he was a very, very poor person.
Wewe uko juu Bwana.
You elevated, you're high.
Wewe una neema Bwana.
You have grace. You have humble before that grace.
Nyenyekea chini ya hiyo neema. Imradi usipoteze sauti ya Mungu ndani yako.
Make sure you don't lose the voice of God in you.
Hilo ndio nakuomba kabisa.
Is that what I'm going to ask of you?
Lakini leo hii
But today,
naweza kufanya nalotaka kwa neema ya Mungu.
he can do whatever he wishes to do by the grace of God.
Leo siendi Dar es Salaam wala Mwanza, siendi hivi. Kama nikitaka kuendesha gari yangu ama nataka la mama, nataka kuendesha lakini naweza kwenda na ndege narudi na ndege na kwenda huko na ndege narudi naenda. Sasa naanza kwenda na Ulaya narudi na kwenda.
But now he can visit a different region here in Tanzania. If he wants, he can drive his car or his wife's car. But mostly he gonna go with airplanes. He can even go,
Utalala hoteli unayetaka, utakula chakula unayetaka.
he can eat the food he wants, sleep in the hotel he wished.
Lakini saa yote roho yako inaangalia ushirika wangu na Mungu umekaaje.
But always he's watching his fellowship with God.
Na huku nako kwenda, neema ya Mungu inakuruhusu ama unakwenda kwa akili zako.
Or where I'm going, the grace of God allows me to go or no.
Utakapofanikishwa hayo,
Once you overcome all of those,
wacha watu wakuseme wewe nyenyekea.
let people speak about you, but you humble yourself.
Ukikutana nao njiani waseme ndio huyo eti, ndio huyo.
Once they see you on the way, they say, is this that person, is that person?
Ndio huyo. Lakini watakuona wewe ni mtu simple, lakini ni mtu mkuu sana wa Mungu na baraka zake.
They're going to see you on a very simple person, but you're a mighty person of God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wakati tunapokwenda kuomba watumishi wa Mungu,
At this time, we're going to pray, servants of God.
mwambie Mungu, nitumie tena kama ulivyokusudia kunitumia.
Ask God to use you again how he intends to use you.
Na kadri unavyonitumia Bwana, ongoza ufahamu wa moyo wangu na roho yangu kwa neno lako.
And as much as you use me, instruct my mind and my heart as you wish.
Na ulinzi wako kawe juu yangu.
And your protection to be above me.
Na moyo wangu utanyenyekea siku zote.
And my heart's going to humble always.
Baba, nakushukuru maana watu wako, watumishi wako uliowaleta kwa utukufu wako wamesikia neno lako
Father, I thank you. Because your servants that you brought here by your glory, they have heard your word.
na maelekezo uliyoyaachilia
And the instruction that you have released.
na maonyo ya kuwakumbusha.
And the warning to remind them.
Wamesikia Bwana.
They have heard it, O Lord.
Na sasa Mungu wa Ibrahimu, ninaomba kawatumia katika kweli yako,
And now the God of Abraham, I'm asking you to use them in your truth.
maana umeniambia unataka kulitofautisha kanisa lako, unataka kuwatofautisha watumishi wako wanaokutumia katika kweli tofauti na ulimwengu.
Because you told me you want to make a difference to your church. You want to make a difference in your servants. That they use you in truth, not like the world.
Baba, asante, hawa ndio watumishi wako.
Father, thank you. These are your servants.
Hata kama yako madhaifu, ndio maana wakatubu mbele zako.
Even if there's some weaknesses, that's why they repent before you.
Sasa achilia kweli yako Mungu, kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu.
Now release your truth, O God, by the power of your Holy Spirit.
Kweli yako ifunike mioyo yao, sauti yako iwe ndani yao, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu uliowaachilia ndani yao.
Let your truth cover their hearts, your voice to be in them, by the power of the Holy Spirit that you release in them.
Waongoze kwa njia iliyo ya kweli,
Lead them to the right path.
wape furaha na amani, wape kujikubali,
Give them happiness and joy. Give them to agree to,
maana umewashindia vita, katika jina la Yesu Kristo.
because you have won their battles. In Jesus Christ's name.
Na wale walioshushwa Bwana na maadui,
And to the one that be oppressed by the enemies,
unawapa kibali na kuwainua tena mbele za maadui.
you are giving them favor and elevate them in the eyes of the enemies.
Asante kwa kibali, na achilia kibali chako juu yao,
Thank you for the favor. I release your favor on them.
kibali cha huduma, kibali cha huduma, kibali cha utumishi, kibali kwa wanadamu, kibali kwenye anga alilosimama,
The favor of ministry. The favor of ministry. The favor of calling. The favor in human beings. The favor on the heaven space that they stand.
mahali ulikomwitia.
Where you pointed them from.
Natamka kibali, natamka kibali, na malaika wako Mungu wakaraundi eneo hilo lote,
I speak favor. I speak favor. And your angels to surround that area.
utokee ushuhuda juu ya huduma zao,
Let a miracle and testimony happen to their ministry.
utokee ushuhuda juu ya utumishi wao.
Let a miracle and a testimony happen to their ministry.
Wainue tena Bwana, maadui zao wakawa maadui zako,
Elevate them again, Lord. And their enemy to be your enemy.
katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name.
Asante.
Thank you.
Omba mtumishi wa Mungu, omba, jiachie mbele za Bwana, jiombee kibali tena, jiombee kibali tena.
Pray as servants of God. Pray for yourself. Pray for the favor. Pray for the favor of God on your life.
Asante mwaminifu, pokea sifa na utukufu.
Receive glory and honor, God.
Tunaliinua na kulihimidi jina lako
We lift your name high.
katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
In Jesus Christ, the living God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus, clap for Jesus.